Yaani wewe mimi sikutegemea kama mpaka sasa hivi utakuwa hapa. Mimi nilitegemea saa hizi utakuwa zako Msumbiji huko mipakani mipakani, unachochola unapogoma huko unakwenda mbele kwa mbele. Yaani uko hapa saa hizi umerelax tu, umekaa tu. Yaani kana kwamba hakuna kitu ambacho kimetokea.
Ndugu yangu, hata wewe huamini kuwa mimi sijaua?
Nani ataamini? Nani ataamini? Yaani wewe saa hizi ingekuwa mtu mwingine angekuwa tayari ameshanikabidhi hospitali na biashara zake zingine. Ameshatembea kitambo. Lakini wewe bado upo tu hapa. Wewe umetulia tu.
Yaani ndugu yangu wewe umeshanigeuka. Umeshanigeuka kabisa. Mimi siwezi kuua. Nimuue yule binti kwa sababu gani? Eh? Kwanza yule binti mimi ni binti yangu yule.
Bashiru, wewe Bashiru ndio kutamka maneno hayo. Umetaka kumuua Machafuko tena kile ni kidume cha mbegu. Sembuse huyu mtoto wa kike huyu Tatura. Tatura kweli? Wewe bwana umeakoroga. Tena umeakoroga hasa. Umeakoroga kweli kweli. Sio masiara.
Kondo, wewe ni ndugu yangu huyo.
Ndugu yako sio sasa. Ndugu yako sio sasa hivi. Tena wewe sasa hivi mimi nakwambia haki ya Mungu nakwambia wewe utafungwa. Wewe utafungwa kabisa mimi nakwambia.
Kondo, unafikia hatua ya kunigeuka mimi leo hii?
Nasema hivi.
Mchana kweupe kabisa namna hii unanigeuka kabisa yani.
Mimi nakwambia Bashiru utafungwa. Wewe sasa hivi. Tena unisikilize na unielewe kwa makini. Kuanzia sasa usinipigie simu. Sitaki mawasiliano ya aina yoyote kwako wewe. Kama nikitaka kufanya mawasiliano basi mimi nitakutafuta wewe. Lakini usithubutu. Usithubutu Bashiru kunipigia simu. Unielewe hivyo. Sawa? Ichukue hiyo.
Sawa ndugu yangu. Nimeshaelewa.
Akili kumkichwa.
Nimeshaelewa. Kwa sababu tayari umedhamiria kunigeuka. Basi wewe nigeuke. Tena mchana kweupe kabisa umeamua kunigeuka. Haina shida. Tugeukane mimi na wewe kuanzia sasa.
Sikia. Bashiru, kamatia hiyo bando.
Haya.